Karibu chakula.
Jenifa. Njoo tule mwanangu.
Mimi nakula kwa bibi.
Unakula?
Kwa bibi.
Sasa kula kwa bibi kwani inashindikana aje kula?
Umeshiba.
Hapana.
Kwani sasa amekuambia kuwa amekula?
Sawa, lakini chakula kigombani. Kwani siku amekula kwa bibi yake? Jenifa, hebu njoo tule chakula wote. Kumbuka nilikwambia chakula nitakachokula mimi ndicho utakachokula wewe. Sogea hapa tule. Njoo. Jenifa, kwa nini nikikwambia njoo ule chakula unakataa?
Baba. Unakumbuka safari ile nilikwambiaje?
Uliniambia kwamba kila nitakapokuwepo mimi na wewe uwepo hapo.
Sasa hauna taka nikute nimekufa ndio uridhike?
Hapana Jenifa, kwa nini riziki kifo chako wewe? Kwa nini unaniuliza kwa Jenifa?
Kwa hujui.
Sawa Jenifa, naomba unisamehe mwanangu. Sitarudia tena kukuacha mahali popote. Naomba nisamehe sana. Asante.
Nilimwambia blaza niamshe. Ina maana yeye amepita usingizi kama nilivyopita mimi? Nisapoteza masharti tayari yani. Sasa mimi nitaifanya nini dawa hii?
Kuandae mwanangu kufika shuleni ajitahidi kusoma vizuri sana, sawa? Mwaka huu ukifaulu mtihani na kuandalia zawadi nzuri sana, sawa? Haya. Bye.
Mama.
Eh, mwanangu.
Hapa kuna mgeni atafika. Akifika ataleta zawadi. Hiyo zawadi hakikisha usiipokee. Na ukiipokea usiitumie.
Kwa nini mwanangu?
Utajua tu baadaye.
Haya, mimi nakusikiliza wewe. Haya, bye. Masomo mema. Haya.
Odi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu pita ndani.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Habari yako?
Safi za utokako.
Safi, unasemaje?
Si tupo, karibu.
Haya, asante. Kuja kwa hapa nimesikia kwa Jenifa nakaa.
Yeah, Jenifa anakaa hapa. Sijui nani mwenzangu, mimi sikufahamu.
Jenifa mimi ndo mama yake. Ndio naye kaa naye.
Karibu.
Haya, asante. Ila nimemkuta Jenifa.
Jenifa bado hajarudi shule.
Ah. Ila bila kupoteza nilimletea zawadi. Nikija kumuona pia nikimletea zawadi. Humu kuna unga naye. Basi mtakuwa mnapika mnakula.
Haina shida.
Haya, sawa, mimi naenda basi.
Haina shida. Akija nitamfikishia ujumbe.
Haya.
Na zawadi zake nitamuonyesha.
Haya.
Sawa.
Nitakuteni.
Haina shida, karibu.
Haya, asante.
Ngoja nikutoe basi.
Haya.
Baby, nakupigia simu mara mbili mzima upatikane uko wapi?
Sasa simu yangu kidogo ilipata na changamoto ya kuzima, lakini pia niliboost pale mara moja. Nafikiri nilipokuja kuifungua nikakuta miskoro yako. Samahani kwa hilo please.
Mwenzio leo nilikuwa nakaa na wasiwasi.
Nini tena?
Jenifa alipotoka asubuhi. Nimemtoa hapa nje. Namuaga ananiambiaje, mama kuna mgeni ataingia hapo. Atakuja kukusalimia. Atapokuja atakubebea zawadi. Nikajiuliza zawadi ila siku moja. Akaniambia atakuletea zawadi na akuletea zawadi usiipokee. Na ukiipokea usiitumie. Kweli ameondoka Jenifa dakika 15. Haijafika. Mgeni kaingia. Amegonga hodi, nimefungulia mlango. Sikuingia naye ndani. Nikaa naye kwenye ile sofa ya nje hapo. Nimemsalimia pale, akatoa hela shilingi 5,000, unga. Alivyonipa unga akasemaje, nilikuwa nakuja kumwangalia Jenifa yuko wapi, nikamwambia yuko shule hajarudi.
Ndio.
Basi zawadi zake hizi, nija kumsalimia. Sikuwa na maongezi nayo mengi sana. Akaaga, nikamsindikiza nikatoa mpaka nje. Baadaye nikawa najiuliza, Jenifa kaniambia mgeni anakuja. Na mgeni ameingia. Huyu Jenifa amejuaje mgeni atakuja?
Hilo hata mimi linanishangaza kwa sababu yeye aliwezaje kujua kwamba kuna mgeni atakuja na ataleta zawadi, na ni kweli mgeni amekuja ameleta zawadi. Hivi huyo mgeni mwenyewe hajajitambulisha kwamba ni nani?
Mgeni amejitambulisha, amesema ni mama yake Jenifa na amebeba mtoto mdogo mgongoni.
Mama yake Jenifa?
Ndio.
Kule nilikomhamisha Jenifa.
Ndio, sijui ni huko au kwingine, ila akajitambulisha mama yake Jenifa.
Kama ndio huyo chuma hicho. Hicho. Hicho chuma. Poa, haina shida. Wewe achana naye, najua tu ni mjinga mmoja tu hivi ila mimi nina njaa sana baby sasa hizi.
Basi mimi kuandalia chakula. Chakula isha kiweka tayari.
Wow.
Wewe tu.
Ndio maana nakupenda. Basi poa, fanya hivyo.
Haya.
Haya, haina shida.
Haina shida.
Siku hizi unanenepa mpaka unapoinuka una shida.
Haya bwana.
Haina shida. Ah, see.
Karibu mama.
Asante.
Habari za huko utokako?
Salama, habari za hapa?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba za kushinda.
Safi, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri. Shikamoo bibi.
Marahaba. Hujambo?
Jambo.
Nakusikiliza.
Wewe ndio mwenye nyumba hii ya Ludona?
Mimi ndio mwenye nyumba hii inayoitwa Ludona. Sijui nikusaidie nini?
Shida yangu kubwa nikuja kumwangalia Jenifa, nasikia kama ndio yuko hapa.
Oh, Jenifa. Yupo huyo hapa.
Jenifa.
Habari.
Hujambo kabisa?
Sijambo.
Ah, mjukuu wangu. Tangia hiyo sijakuona.
Nitakutembelea tu bibi.
Kweli?
Jali, ndio.
Sawa.
Masomo naona amembana sana.
Nakupa pongezi au nikupe pongezi.
Asante sana.
Ya kumtunza huyu Jenifa. Kule alikokuwa anaishi kule hakuwa na maisha mazuri. Huyo Jenifa naona kama ndo unaishi naye vizuri.
Yuko vizuri, si unamuona kama hivi alivyo.
Namuona yani saa hizi ameshanibadilikia. Tofauti kule alipokuwa anaishi kwa binti yangu kule.
Kwa hiyo binti aliyokaa naye Jenifa ni mwanao.
Alipokuwa anaishi Jenifa ni kwa mwanangu mimi. Mama yake huyo Jenifa huyo. Mimi mwanangu wa kwanza mimi mwenyewe. Nionyesha maziwa haya. Ila ana roho mbaya sana, aiza ngumu sana. Kama ya paka. Nashangaa leo Jenifa namuona amebadilika. Amependeza. Afu mama nilipenda leo ungekuwa kama mwanangu.
Haina shida. Hata hivyo unaweza kuniita mwanao. Kwa mimi nimezaliwa na mtu mzima kama wewe, sawa tu kuniita mwanao. Haujakosea. Na usijisikie vibaya siku yoyote, muda wote ukijisikia kuja kumuona Jenifa karibu.
Asante. Haya.
Basi ngoja niwatoe.
Ah.
Sasa mimi sijaja kuchelewa. Shida yangu hii dawa hii. Chukua hii dawa, nenda moja kwa moja hadi kwa Ronaldo. Sijui Ronaldo, sijui Aledino, sijui nani yule anakokaa mume wangu kule, kawaitie hii dawa kafanye kupuliza. Yaani usiseme chochote, kapuliza hiyo dawa na nyingine kamwage mlangoni, utatoka sawa. Nendapo kama utafanikisha nitakupa bonge la zawadi, umesikia? Usinipoteze. Sasa hivi nenda, umeelewa? Haya sawa, mimi naenda nyumbani.